Ni mambo makuu ya ajabu. Naomba ukatangaze uzima, katangaze afya, tangaza afya, tangaza uzima, tangaza kuinuliwa, tangaza kupanuliwa. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya uweza wako. Ukuu wako Bwana ni mkuu maishani mwetu e Bwana. Neno Bwana kukuabudu na kusema Jehova ni wewe. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna mweza aliye kama wewe Bwana. Asante Yesu, maanake Bwana umetushangaza katika nyumba hii Bwana. Jehova wanishangaza Bwana, hivyo ndivyo ulivyo Bwana, hivyo ndivyo ulivyo Yesu, hivyo ndivyo ulivyo mtakatifu. Asante Bwana, asante Jehova. Bwana tunakubariki, tunakuinua na tunasema Jehova ushukuriwe Bwana. Asante Yesu. Baba, nakupenda kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya masaa haya tena. Bwana Yesu, tuko tayari Bwana kula na kunywa kutoka kwako. Hivyo Jehova, na mwino mtumishi wako mbele zako anaposimama Bwana katika madhabahu haya Jehova, kuleta neno la uzima Yesu, wacha Bwana ukamtumia ni chombo mikononi mwako. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya nafsi zetu, maanake Bwana umesema kwamba unatumana neno kwa ajili yetu. Bwana, tumana neno likatuponye likatuinue, na Baba yangu Jehova likatuweke huru kwa utukufu wa jina lako. Asante, maanake wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu Bwana Jehova, unastahili. Na katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba nikishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipigie makofi, piga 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 makofi yako mbele za Bwana. Amen, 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 amen. Karibu mtumishi wa Bwana, karibu sana. Baada ya neno kuna jambo nitaongea, kwa hivyo naomba mtu yote asitoke. Amen. Karibu sana.
Amen. Haleluya. Nasema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Mimi mzima na Yesu nimeokoka. Haleluya. Sina muda mrefu sana, naomba Roho Mtakatifu anisaidie niende kwa ufupi kulingana na masaa. Kwa majina Edward Mgolia, aliyesamehewa dhambi na Bwana na aliyoitwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na litukuzwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na wangapi wameokoka? Haleluya. Taka tuongea habari ya nabii, nabii mkuu. Ndio kuna manabii na kuna nabii mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. So kitu cha kwanza, heshimu nabii wa Bwana, mkubali nabii wa Bwana, mpokee nabii wa Bwana, nao utafanikiwa. Ujumbe unatoka katika kitabu cha Luka, mlango ni wa 4 kuanzia mstari wa 16 tutasoma hadi 20. Na kama kuna msomi mwingine ambaye anaweza kumsomea kwa uzuri zaidi na kwa ufasaha zaidi, akaweze kunisomea. Luka mstari na mlango wa 4 mstari wa kuanzia mstari wa 16 tutaenda mpaka 20.
Nitasoma.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, "Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika." Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Nabii wa Bwana mkuu, yaani nabii ambaye alikuja duniani, ambaye ni Yesu Kristo, akawa amelelewa ama amekuwa ama amezaliwa katika dunia hii kama mwanadamu. Haleluya. Yesu Kristo aliye nabii mkuu, sasa akawa na desturi ya kwenda kwa sinagogi ama hekaluni, na jinsi ilivyokuwa desturi yake, akaenda hekaluni ili kuleta ujumbe. Haleluya. So Yesu akaenda akaitisha kitabu ama Biblia ili asome maandiko, na maandiko haya yalikuwa yamhusu yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sote tunamwamini Kristo, na wakati umemwamini Kristo, basi Kristo mwenyewe atajidhihirisha kwako. Nabii wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo akaanza kusoma kitabu hiko ya kwamba Bwana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema, ya kwamba wale waliofungwa wapate kufunguliwa kwao, wale ambao pia wameonewa sasa wapate kufanya nini? Kutetewa. Bwana Yesu nako basi. Haleluya. Yaani ni kwamba nabii wa Mulungu unapomheshimu, unapomwamini, wazio katika Kiriro hapa tuko na nabii, si ndio? Mnajua kuna nabii, mmepewa nabii Kiriro, mmepewa nabii, lakini huyu nabii, je, unamkubali? Je, huyu nabii mnamwamini? Bwana Yesu apewe sifa. Wajua, ukiendelea sana unaona nabii haheshimu kwao, kwa sababu alizaliwa pale pale, akakulia pale pale, wanamjua vizuri sana, lakini kwa sababu alizaliwa pale na wanamwelewa jinsi alivyo na wanamwona vile alivyokuwa, na sasa wao hawawezi kumheshimu. Lakini angalia, utakapomheshimu na kumpokea kama nabii wa Bwana, haleluya, huyu Mungu atajidhihirisha kwako. Kile atakachokuambia, kile atakachokueleza, ukipokea na uamini, utafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Newa kuna ndugu ni ya kwamba Mulungu adineki nabii, mtumishi wa Mulungu oka aha, lakini oko aha na nabii pamoja, lakini oko wasoba kunasimilwa kwa wasoba kubonyerwa muujiza na mzima fuma kula wacha nao wacha kubonyerwa muujiza oko nakutia wacha ushuhuda sana umekuja kushinda kwako uche uone kwamba nimepokea muujiza, nimeponywa hili na lile, lakini wewe huku hapa Kiriro hakuna hata siku moja umepokea muujiza. Haleluya! Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu haumwamini. Haleluya! Kwamba mdoya tu hai ni Pastor Caro kwa namna tu kawaida, lakini kwa sababu Alitumwa hapa ama alizaliwa hapa, akakulia hapa, na Mungu akamteua kuwa nabii wa hapa Kiriro. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini angu kwatazigana hali zake, maisha gake na kwa muda ya kawaida. Ni nabii wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu, amepewa mamlaka, amepewa uwezo, amepewa nguvu za kuweza kutenda kile ambacho Mungu anahitaji kipate kutendeka. Jina la Bwana libarikiwe. Uko na shida yako, uko na matatizo yako, utakapomwamini kile atakachokuambia unapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ninaposema hivi nilipokea. Na ukiniona hivi, wakati nikija Kiriro sikuwa hivyo. Lakini nilipoingia Kiriro nikamwamini nabii wa Mungu, mambo makuu yakatendeka katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini oho mundu inyamzi koka bulu bushatu nakofuma aha komenda kilola kwa sababu haumuamini huyu nako akimbia noko okuzakonja nabii akusera kwa maja. Haleluya. Hii huduma yako ni kubwa sana. Amsipo huduma ya mzee. Hii huduma yako hii ni kubwa sana. Hii huduma ni lazima ulete ng'ombe. Haleluya. Huko nunga nasema kwamba kama kwa kuta ujumbe wako upatikane ama kujiwa malago yako, kufunya sadaka yako kwanza ya kiwango fulani na ikaiye aha na manajeondo wadodo lombe na imakabuya kabuya sena nyema kutanukuche wote wa malago yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Si mlienda? Haleluya. Mlienda. Na wengine twawajua, na wengine tunawaona. Mliacha nabii wa Bwana aliyoitwa na Bwana, aliyochaguliwa na Bwana, aliyoinuliwa na Bwana, mkakimbia huku tena mnaenda mnakosa kile ambacho mnaenda kutafuta.
Amen.
Bwana Yesu nakomba. Haleluya. Mbenye ofuma Kishushe, mbenye ofuma Mbololo, obasonga bonyelo. Obapokea muujiza na oko kainya hakuna hata muujiza kwa sababu ya lumenyo lako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii mamlaka imepewa kuwafungua waliofungwa. Kwa zidi kufungwa ni madhara na umika mlongo wake kilo a kuishe kumwamini kufungulwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana amemtia mafuta kuwafungua waliofungwa. Na tena tunaambiwa, tuendelee. Hebu rudia hilo. Bwana amemtia mafuta kufanya nini?
Kwa maana amenitia mafuta
Kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri masikini habari njema.
Kuwahubiri masikini habari njema.
Amenituma kuwatangazia
Basi ametumwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwenu,
wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena,
kuacha huru waliosetwa,
kuacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana
na pia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tena la Bwana barikiwe. Sasa isikomenda kilola miki kama na nabii wa Mulungu kwenya olainenesa nanga pokea unabii wako nani kawe nanga mrumilia nani kagumilia kwa Bwana na ona nilota mzero mwaka wapo basi wofungulwa kwapo nikafungulwa.
Na akaona muujiza wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaona zile baraka zikinifuata. Kile alichoniambia kilifanyika. Amen. Nililida mkongosi wokufa. Nomukongosi hano nisikwambona kichenya. Haleluya. Na yeye alipoamini huyo nabii akafanya kuleta shukurani. Si mliona muujiza nyinyi wenyewe? Eh? Aliponea hapa kupitia nabii wa Mungu ambaye ndio huyo unamdharau wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Amini huyo nabii, mwamini mtumishi wa Mungu, acha kukimbia kimbia pale. Utaomba ng'ombe, lini aliomba ng'ombe? Bwana Yesu ni baba. Umtumishi ukawa wamlomba magombe wamzera afunye sadaka fulani wakaliguri kuleka aje kwa kukobela kuliko yuri jankuri ja ng'ombe, eh? Sasa kwanzia mara ya duhu kwenda mara ya gana olahe kwa dada kwa bana se muganga solomba ifungue, lakini mndu wa Mulungu ni duhu. Bwana Yesu ni koba lega kimbia kimbia mundu wendi nyaha. Amini nabii ya Mulungu kupokea muujiza wako. Haleluya. Amini mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa mbele yako, ametiwa mafuta ili akusaidie katika shida zako. Anabeba mzigo, analia kwa Mungu kukulilia wewe ufunguliwe. Nami nifunguliwe, nipokee uzima wangu. Nimepokea mambo makuu kutoka mtumishi wa Mungu. Nikiona nimesimama hivi, huwa namheshimu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kipawa pia nimepata. Haleluya. Sasa hivi ninakemea mapepo kwa jina la Yesu. Hao wanaenda. Haleluya. Haleluya. Nimepata kibali kutoka huku kwa mtumishi wa Mungu. Nawe ukimwamini utapokea kibali. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Listen. Yategemea na kumwe. Okuno yategemea na kumwe. Labda kolombelo miaka 2 anya. Bado isha kobalo kobakunda kubonyero, nde kubonyero. Amini dimishi. Rumirie dimishi. Ya kwamba Mulungu huwa anakufungua. Lakini amini kupitia nabii aliyewekwa kwa madhabahu haya. Kama hautamwamini, hakuna siku utafunguliwa. Kama utamdharau, kama utamkejeli, hakuna siku utafunguliwa. Utakuwa na shida zako hizo hizo. Lakini utakapomwamini, haleluya, anapotamka neno tu linatendeka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na vizuri sina muda mlasi kuona abiria. Na tuombe. Mtakatifu Jehova, mtakatifu ishiye milele, nakushukuru na kuinua na kutukuza na kuabudu kwa sababu ya Mungu. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kwamba Bwana umeongea nasi. Nami nikiwa chombo, kazi ya mikono yako. Bwana, umetutumia kwa jinsi Bwana ulivyopenda. Asante kwa neno ulilonipa. Nenda kalibadilie na kutufuatilia, nikapate kutenda kazi yako. Kwa Kristo Mwokozi, naomba nikiamini.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako. Asante. Asante mtumishi wa Bwana kwa ajili umeleta neno la uzima katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise nisaidie na worship tu kidogo, alafu tutaendelea.
Worship, tushukuru Mungu kwa sababu ya neno.
Yesu nakuhitaji, uniongoze. Yesu kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nifike salama. Mungu wangu uniongoze.
Inueni sauti yenu, inueni sauti juu.
Ulisema naposhinda nikuite, hivi leo nakuita, unisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Sifungue tu kinywa chako kwa dakika 2 kumshukuru Bwana kwa ajili ya neno ambalo Bwana ametupa mchana wa leo. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, asante Jehova kwa sababu umenena nasi Bwana kupitia kwa neno lako. Bwana, unaendelea kututia moyo, unaendelea kututia nguvu, na Bwana Yesu unaendelea kutusaidia. Asante, wewe ni Bwana na wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, asante Jehova. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba ukakae. Bwana Yesu asifiwe. Asante kiongozi wa ibada, maanake ulitangulia kusema kwamba, ama nimesikia kwa nani, kwamba hawa ndio Bwana alisema wafike hapa, ni gift eh? Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa iko na watu zaidi ya 200 na lakini leo hao ndio wamefika. Na wakati Mungu anataka kufanya jambo, najua Mungu hatumii watu wengi. Anatumia watu wachache. Haleluya. Nataka kukuambia kwamba huyu Mungu tunayeomba ni Mungu mkubwa. Aliniambia hii timu inafanya kazi kubwa. Danieli ngapi? Danieli 11:32b. Watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Tujipigie makofi kwa sababu Bwana Yesu asifiwe.
Haya mambo Mungu amethibitisha kulingana na programu ambayo ilikuwa hapa. Nilikuwa katika maombi hii wiki, japo nilikuwa katika mambo mazito,